Mtazamaji wa Kidani Stars, siku ya jana Young Africans walikuwa wanacheza mchezo na Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Baada ya mchezo huo kumalizika, Antonio Nugaz ambaye ni msemaji na mhamasishaji wa klabu Young Africans kupitia katika peji yake ya Instagram aliposti picha ya wachezaji wa Young Africans, alafu kwenye caption akaandika kuwa ikiwa ni mchezo wa tatu mfululizo kwetu Young Africans, tunaona wazi kabisa kuwa timu yetu kipindi cha pili inakata upepo. Wakitazama namna wachezaji wanavyofanya mazoezi dakika 120, kisha iweje ndani ya dakika 60 plus timu ikate upepo? Lipo la kuhoji hapa. Kumekuwa na shutuma kwenye michezo mbalimbali kuhusu harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji wetu, na mfano halisi ni timu ya Namungo. Kocha wake alilalamika kuwepo kwa harufu mbaya isiyo ya kawaida. Kiukweli kabisa, ukiwa na fikra ya kinifu lazima ujenge mashaka, na walakini juu ya hilo. Nyuma ya pazia kuna nini kinafanyika wakati wa mapumziko au kabla ya mchezo kuanza? Uchunguzi wa kina na wa kiintelijensia unahitajika ili kuweza kurejesha amani na imani kwenye hili. Natoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati katika hili na kuleta haki na usawa kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yetu. Aliandika hivyo Antonio Nugaz baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting kumalizika. Baada ya posti hiyo kuandikwa, Haji Sunday Manara hii leo kupitia katika peji yake ya Instagram amelipuka na kumshambulia Antonio Nugaz baada ya kupost ya iko ambacho kimeandikwa na Antonio Nugaz, alafu kwenye caption akaandika kuwa hizi ni tuhuma nzito mno, zingetolewa na mshabiki wa kawaida tungepuuza, ila hii ni mara ya pili huyu mgeni katika mpira kuropokwa vitu vya namna hii. Aliwahi kusema FM Simba ilikuwa inawapa rushwa wachezaji wa Yanga, ndio maana tunawafunga kila siku. Majuzi kocha wake aliongea lugha kama hizi. Alichozungumza kocha wa Namungo kitu kingine, huyu mlegeza sauti anaongea takataka zingine. Simba imechoka kutuhumiwa kila siku na klabu ambayo ikifungwa inaonewa na ikishinda inalalamika. Na cha ajabu anadai kuwa wanafanya mazoezi dakika 120. Ipo timu katika Premier League inayofanya mazoezi dakika 10. Timu zote zinazochoka zinawekewa madawa na Simba. Walivyofungwa 3 na Kagera, Simba iliwawekea madawa. Kule Misri Simba ilienda kuweka madawa mechi na Pyramids. TFF please, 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 image ya klabu yetu inachafuliwa daily na watu wale wale. Tunataka haki katika hili na ithibitishwe, unless uongo aina hii uchukuliwe hatua. Mnatuletea watu wanaotaka kuongea na mifugo kuja huku, ndio shida yake. Mara waamuzi, mara madawa, mara rushwa. Tukijibu baadhi ya radio zinatoa mapovu. Huyu ni nani hadi atoe tuhuma nzito kila siku dhidi ya klabu yetu yenye ufuasi mkubwa nchini? Enough is enough, tunataka uchunguzi makini na baada ya hapo uanikwe ukweli, sio uzushi wa kipuuzi kila siku. Aliandika Haji Sunday Manara katika peji yake ya Instagram akimjibu Antonio Nugaz baada ya kuscreenshot kile ambacho amekiandika siku ya jana baada ya mchezo wao kumalizika dhidi ya Ruvu Shooting. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.